Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mada ya khutba yangu ya leo inasema hivi ndivyo wapenzi wa kweli walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tuko wakati ambao kwamba kila unayemuuliza yuwasema kwa kinywa kipana kwa kuwa yeye yumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi ingekuwa kweli sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume Muhammad hangekuwa anadharaulika, Mtume Muhammad hangekuwa anafanyiwa maskhara, Mtume Muhammad hangekuwa yufanyiwa istihzaa. Lakini siku zote matendo ya mtu ndo yanakuwa na ufasaha zaidi kushinda maneno yake. Ndo ukaona wengi wetu tumedai twampenda, lakini maadui wetu wakapata ujasiri wa kumfanyia maskhara yule tunayempenda, kwa kuwa madai yetu yalimalizika katika vinywa vyetu na matendo yetu yakajulisha kwamba sisi twawapenda maadui zetu. Unashangazwa sana na mtu ambaye kwamba yuko tayari kuinusha hisia zake na hamasa zake kwa kuwa yumpenda Mtume, lakini ukiangalia alivonyoa, kumjua yeye ni Muislamu ni kupitia jina lake, lakini kimtizamo wake utajua tu huyu hana tofauti na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu imekuwa mwenendo wetu, tabia zetu, mavazi yetu, matendo yetu yote tumeiga kwa maadui wetu. Vipi itakuwa mtume wetu aheshimike kwao wakati sisi tumewapenda wao, tukawaheshimu wao, tukawaiga hadi wao, na tukawa baadhi yetu twasema kwa kinywa kipana, zama za sahaba ni zama zilizopitwa na wakati, sio zama za maendeleo. Waislamu, eleweni kwamba masahaba radhi za Allah ziwe juu yao walikuwa ni Waislamu wachache sana tukilinganisha na Waislamu wa sasa. Waislamu wa sasa ni wengi sana. Hatuwezi sema masahaba walikuwa nusu yetu ama walikuwa robo yetu, ila tuweza sema masahaba walikuwa robo ya robo yetu, kwa kuwa sisi ni wingi sana. Lakini subhanallah, wingi wetu ni wa mapovu, hayawezi pendua meli. Tukabakia tuko wengi, pamoja na wingi wetu mtume wetu akafanywa maskhara. Wakabakia wale ni wachache, pamoja na wachache wao mtume wetu mbele ya maadui zake wakawa anaheshimika na kuheshimika zaidi kushinda saa hizi. Hii ni dalili tosha kuonesha sisi bado hatujakuwa kweli kwa mapenzi yetu. Sasa nataka tuelewe na tuongelee leo wapenzi wa kweli walifanya nini, na sisi tunaodai twampenda mtume tunafanya nini, ili tuweke mizani katika kipimo chetu. Kweli sisi twampenda mtume ama sisi ndo tumemfanyia mwanzo mtume istihzai na maskhara, ndo wale maadui zetu wakatuiga sisi, ila sisi tukawa na macho ya kuwaona wao na tukakosa macho ya kujiona sisi, kwa kuwa sisi ndo tumewafundisha wao namna ya kumfanyia maskhara mtume. Kwa sababu utapata Muislamu gari lake ndo ameandika min sharri hasidin idha hasad. Hiyo ni aya ama ni maneno ya mtu? Ni aya. Gari la Muislamu ameandika hadha min fadli rabbi, ni aya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni aya. Lakini ndani utapata Lil Wayne na Diamond wanadansi na wanawake wamevaa nguo za ndani. Hii haionekani kwamba ni istihza, yaonekana ni fashion na maendeleo. Lakini akija sio kwa Muislamu aeke kwa baa lake, baa sehemu ya pombe, aeke Suratul Fatiha ama Ayat Kursi, kila mmoja atainusha hamasa zake kuonesha wapenda dini, wakati sisi ndio tumewafundisha wao namna kudharau dini yetu. Hili mtalikubali kwa sababu liko wazi.
Mtu ataandika mbele ya gari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndani ya hilo gari ndo watu wanakesha wakila miraa, ndani ya hilo bagi ndo watu wanakesha wakizini na mahawara wao, na mbele imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kesho tukiona klabu imeandikwa hivyo, tutainusha hamasa nyingi zisizokuwa na mpangilio. Tatizo letu ni kuwa tunataka kutatua tatizo kabla hatujajua sababu ya tatizo, na hapo ndipo badala ya kutatua tatizo tunaongeza ukali wa tatizo, na hapo ndipo badala ya kutatua tatizo tunabakia tukidumu ndani ya matatizo, kwa kuwa hauwezi wewe kuumaliza mti kwa kukata matawi. Ili umalize mti, kata mzizi. Hiyo ndo hali ambayo kwamba tuko nao. Sasa tupime maswahaba walimpenda vipi Mtume na sisi tumpenda vipi. Leo imefikia watu wanararua msaafu, tuinusha hamasa zetu, msaafu umeraruliwa, msaafu umetupwa, msaafu umekanyagwa, misaafu zimetiwa chooni. Ni sisi tumesababisha hivyo Waislamu, ni sisi. Itakuwaje wewe ni Muislamu una miaka 30 20 katika Uislamu, na mtu akikuuliza tu aya sura unaosoma katika swala tano isome? Ni ile tu imamu yotustiri, na wengine wanaswali peke yao wananyamaza. Lakini ukimwambia mtu asome miaka 20 katika Uislamu, atakufungulia history book, atakufungulia methodology, biology, chemistry, atasoma wala agongi gongi. Lakini Qur'ani yake anaodai yoipenda hajui kuisoma. Tuko wakati wanaofundisha Qur'ani ndio wanadharaulika. Kwa nini Qur'ani si dharauliwe? Tuko wakati mashekhe wanaofundisha dini ndio wanadharaulika, tena na Waislamu, tena na Waislamu, si watu wasiokuwa Waislamu. Hii imetupapisha, imewapatia picha maadui zetu kwamba sisi hatuithamini dini yetu. Na leo tungekuwa tuithamini dini yetu, tungethamini wanaotufundisha dini. Tuko wakati ambao kwamba huenda baadhi ya watu na wengi sana wanazingatia kutengeza misikiti mizuri, kutengeza mapambo ya misikiti, lakini njooni muulize imamu ama khatibu, nyinyi mumemzingatia huyu vipi? Utapata jibu. Hivi misikiti yetu ni bora kushinda maimamu na makhatibu na mashekhe wanaofundisha katika misikiti? Hii nawaeleza haya si kwa kuwa misikiti yote yafanya hivyo, lakini misikiti mengi yafanya hivyo, hasa misikiti iliyokuwa na Waislamu wengi kushinda makafiri. Hii tupe funzo sisi kwamba sisi twadharau dini yetu kabla kudharauliwa na maadui zetu. Waislamu, kando na kuangalia Ahlu Sunna wal Jamaa, kuangalia masalafi, kuangalia makhurafi, kuangalia wazushi, tunakubaliana sisi kwa mambo matatu. Sote tukubaliana kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, tukubali hakuna anayefahamu hii dini kushinda masahaba. Jambo la pili, tukubali hakuna wanaompenda mtume kushinda masahaba. Jambo la tatu, tukubali hakuna wanaopenda kheri kushinda masahaba. Haya ni mambo matatu ambayo kwamba yakubaliwa na yoyote. Sawa ni mtu wa maulidi, sawa ni mtu wa kupinga maulidi, sawa ni khurafi, sawa ni salafi, sawa ni ahlu sunna wal jamaa. Sote tukubali haya. Masahaba wanaifahamu dini kutuliko. Kwa nini wasifahamu kutuliko wakati wao mwalimu wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wamefundishwa hii Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Tumekuteremshia Qur'an ya Mtume Muhammad ili ubainishie watu, na watu wa kwanza kubainishia Qur'an ni masahaba. Sasa sisi tujiulize, tunavyoifahamu dini ndivyo walivyoifahamu wao? Tujiulize, tunavyofasiri Qur'ani na ayati katika Qur'an ndivyo walivyofasiri wao? Wao walikuwa wanafahamu dini kutuliko, walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuliko sisi. Hakuna anayepinga hilo. Usije kutuambia propaganda, wao walikuwa wakimpenda Mtume wakifanya hivi na sisi tumpenda Mtume tufanya hivi. Sasa wewe wamwiga nani kwa yale unayoyafanya? Ni nani kipimo chako? Wao walifanya wakafaulu, ili sisi tufaulu ni tufanye kama wao. Ndo tukiingia katika swala tano tusema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze barabara iliyonyoka, barabara ya wale ambao kwamba umeshawaneemesha.
Past tense, fi'lu madhi, umeshawaneemesha. Ili sisi tupate neema, ni sisi tushikane na barabara yao na sisi tupate neema. Lan tasluha akhira hadhihi al-umma illa bima salahat bihi awwaluha. Anasema Imam Malik, haiwezekani kutengezeka zama hizi za mwisho, umma huu wa mwisho, isipokuwa lile jambo lililofanya umma wa mwanzo watengezekewe. Sasa tukitaka kutengezekewa tufanye walivyofanya. Jambo la tatu, wao walikuwa wakikimbilia kheri kutushinda. Tusikieni Urwa ibn Mas'ud amesema maneno gani kuambia Makuraish pindi Mtume alipokuja kutaka kufanya umra wakati wa Hudaybiyah. Alituma Urwa aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi kwa Makuraish, angalieni maneno gani yosema Urwa. Anasema, ay qaum, wallahi laqad wafadtu ala almuluki wa wafadtu ala Kisra wa Kaisara wan Najashi, wallahi ma raaitu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Muhammada. Anasema nimezunguka wafalme wengi, nimeenda kwao, nimeenda kwa Kisra mfalme wa Faris, nimeenda kwa Kaisar mfalme wa Rum, nimeenda kwa Najashi mfalme wa Ethiopia, lakini sijaona hao wafalme wakitukuzwa na kuadhimishwa na watu kushinda Mtume Muhammad anavyoadhimishwa na masahaba zake. Kwa nini amesema maneno haya? Anasema, akataja sababu tatu ama nne. Akasema, ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, hakutema Mtume kohozi isipokuwa kohozi lile litaangukia kwa mkono wa mtu. Isitoshe mtu atumie lile kohozi kujipaka kama mafuta anavyojipaka. Asema nimeona kwa macho yangu haya. Jambo la pili anasema, wa idha amarahum ibtadaru amrahu, wakiamrishwa jambo wanakimbilia kulifanya. Hakuna kheri. Sisi tumeiona kheri isipokuwa wao walikimbilia kabla yetu. Sasa tujiulize, tunaoyafanya wao wameyafanya ama ni sisi wenyewe? Kuna ubaya gani? Dini ya sasa ni kuna ubaya gani? Kuna ubaya. Wao walipenda hii dini kutushinda, mbona hawakufanya, sisi tofanya? Akaendelea jambo la tatu akasema, wa idha tawaddaa qadu yaktatiluna ala wudhu'i, na akiwa na tawadha masahaba wanakaribia kupigania yale maji ya Mtume aliyotawadhia. Kweli ingekuwa mapenzi yetu ni hivi kwa mtume wetu, angefanyiwa maskhara, angechezewa, angedharauliwa. La, mapenzi yetu ni hamasa za kimaskani. Mapenzi yetu ni hamasa itakaoleta madhara badala ya kuleta manufaa. Hayo ndo mapenzi yetu ya kihuni, ndo mapenzi tuko nao. Akasema jambo la nne, wa idha takallama khafadhu aswatahum indahu, na akiongea wananyamaza, hawainushi sauti yao kwa sababu mtume yaongea. Leo unamwambia mtu mtume amesema hivi, yakwambia msituletee. Yani mtu unamwambia mtume amesema hivi na wala hataki kuelewa. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Alafu sisi ndio tudai tumpenda mtume, hatutaki kusikia maneno ya mtume, tunataka kusikia rai ya shekhe fulani, rai yake ni gani? Kufanya hivi kwani kuna ubaya gani? Libakie kuwa ni baya kwa kuwa mtume hakuamrisha na masahaba hawakufanya, hiyo tayari yatosha, ni baya, achana nao. Mwisho akasema wama yahudduna ilayhi an-nadhar ta'dhiman lahu, na hawawezi kamwe kumtizama mtume, kumtizama tu kwa sababu wanamtukuza na kumaadhimisha kwa heshima yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio yalikuwa mapenzi yao, ndio maana waliweza kupata utamu wa imani, ndio maana vovote watakavyoadhibiwa, kwa kuwa ndani yao kuna furaha na utamu zaidi, ilikuwa hawasikii uchungu wa adhabu na maudhi wanaopewa, bali wanahisi furaha ya kile walichotunukiwa, ambao kwamba ni neema ya Uislamu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, Mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo atapata utamu wa imani. Waislamu eleweni, si kila anayekula anapata utamu wa chakula. So, kweli wengi wetu twala, lakini sio sote tupata utamu wa chakula. Kuna wengine wala waziwie njaa, na kuna wengine wala kwa sababu chakula hichi ni kitamu. Kwa hivyo sote tuna imani, lakini sio sote tuna utamu wa imani tuliokuwa nao. Sasa ili upate utamu wa imani yako, kuwa na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, iwe wewe hakuna unayempenda zaidi kumshinda Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kwa nini umpende Allah? Kwa kuwa yeye ndo amekuumba. Kwa nini umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa kumpenda kwako itapelekea wewe ufaulu duniani na akhira. Mzazi wako yuweza kufanyia bidii dunia yako ukafaulu, lakini mzazi wako atakufanyia vipi bidii ufaulu akhira? La, Mtume Muhammad ukimpenda utafaulu duniani na akhira. Napiga mfano mara nyingi nikitoa hadithi hii, tuwe sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda nafsi zetu, kushinda watoto wetu, kushinda wazazi wetu, kushinda mali yetu. Napiga mfano leo sisi ni wazazi, tuko na watoto. Wazazi tuko na watoto, huenda baadhi yetu au wengi wetu au sote twasherekea birthday ya wale watoto wetu, si ndio hivyo? Mtu huenda akasherekea siku amemzaa mtoto wake kwa kuwa yuko na furaha, siku hii nimemzaa. Lakini swali nawauliza, mtoto huyo afe tarehe 20 mwezi wa 11 2020, ikija mwaka ujao 2021 tarehe 20 mwezi wa 11, utafanya sherehe wewe? Utasherekea ama utasemaje? Utahuzunika, siku ya leo ndo mtoto wangu amekufa. Kwa nini huzunike? Kwa sababu kile ulichokuwa wakipenda umepoteza. Lakini tushangaa na watu wanaodai wanampenda Mtume. Mtume amekufa Rabiul Awwal, amekufa tarehe 12, amekufa Jumatatu, wao wafanya sherehe siku aliyokufa Mtume. Hawa kweli wako na akili? Anayesherekea kufariki kwa mtoto wake utamwambia moja katika mawili, ima ni mjinga au ni mwendawazimu, lakini hawezi kuwa na akili timamu. Sasa vipi kwa mtume wetu tunaotaka tumpende zaidi ya watoto wetu, zaidi ya wazazi wetu, zaidi ya chochote ambacho kwamba tumekimiliki katika maisha yetu? Mambo matatu. Jambo la kwanza, awe Allah na mtume wake wampenda zaidi kushinda lolote. Jambo la pili, awe yoyote unayempenda unampenda kwa ajili ya Allah. Mapenzi yoyote yatakaojengwa na Allah ni mapenzi yatakaodumu yasiyokatika. Lakini mapenzi yatakayojengwa na mali na maslahi na shetani, kama hata katika duniani, elewa akhirani yatabadilika yawe ni uadui, si mapenzi. Al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'd illa almuttaqin, wanaopendana siku ya kiyama baadhi yao kwa baadhi watakuwa maadui isipokuwa wachaji Mungu, kwa kuwa walipendana kwa ajili ya Allah duniani na akhirani. Allah anajalia waendelee kupendana. Ndio pale mmoja akiingia peponi kwa mapenzi yake ya mwingine, anamwambia Mola wangu, kuna rafiki yangu yuko motoni, naomba msamehe kwa ajili yangu. Ndo hapo watu waovu watasema fama lana min shafi'in wala hamimin yuta, sisi hatuna wenye kutuombea msamaha wala wenye kutuhami watakaotiiwa. Watatamani waseme ya laitana kunna ma'ahum fanafuza fawzan adhima, laiti yetu sisi tungewafanya wale ndo marafiki zetu, tukawaiga na kuwafuata, tungefaulu faulu uliokuwa mkubwa sana. Lakini maji yakimwagika hayawezi tena kuzoleka. Amekuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, ni lini kiyama? Mtume akamuuliza swali. Wasikie wale ambao kwamba wanasema swali halijibiwi na swali, wasikie hadithi hii waelewe kuna wakati mwingine pia swali huenda ikajibiwa na swali. Ndo pale moto ulipomuuliza Allah, halimtalati? Allah anauliza moto, halimtalati, umejaa? Moto kumwambia ndio ama la, ulimwambia hal min mazid, je, kuna ziada? Sasa waelewe wanaosema hauwezi jibu swali kwa swali, swali mara nyingine huenda ikajibiwa na swali. Mtume anamuuliza umejiandaa na nini na siku ya kiyama? Wewe uliza kiyama umejiandaa na nini? Akasema la, mimi sijajiandaa na swala Sijajiandaa na zaka wala somo, nimejiandaa na kitu kimoja tu, uhibbu Allaha wa rasula, nampenda Allah na mtume wake. Hichi ndio kitu nilichokijiandaa nacho. Angalia mtume alimjibu nini? Alimwambia almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, hakika mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Waislamu, hadithi hii inatuonesha rahma ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Lau Allah angetukalifisha sisi tufanye yale yote aliyofanya mtume ili tuwe na pamoja na mtume peponi, basi sote hatungekuwa na mtume. Lakini tu tumekalifishwa tumpende mtume, tumpende mtume, na tukimpenda tutatunukiwa neema kubwa ya kuweza kuwa pamoja na yeye peponi. Je, mpaka lini tutabakia tukisema kwa vinywa vyetu na tukidai tumpenda mtume na matendo yetu yanajulisha kwamba hatumpendi mtume? Waddaawi idha lam taqum alaiha albayinat fa ashabuha adiya. Msikia Anas ibn Malik anasemaje kuhusu maneno ya mtume, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Anas anasema ma farihna fi dini alislami ba'da alislami bishay mithla farihina biqawli alhabib anta ma'a man ahabba yawm alqiyama. Hakuna kitu kilichotufurahisha baada ya kusilimu kushinda kufurahishwa na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe waweza kuwa umma wa Mtume Muhammad ukawa pamoja na Firaun, pamoja na kuwa si umma yako, kwa kuwa ulimpenda. Ukawa pamoja na Karun kwa kuwa umempenda. Ukawa pamoja na Namrud kwa kuwa umempenda. Kule kumpenda kwako yatosheleza wewe ufufuliwe na yeye na uwe pamoja na yeye. Swali ni je, twampenda nani katika moyo wetu? Tusikitika na Uislamu, mtu akwambia ukinikata damu yangu Real Madrid damu, ukikata damu yangu Manchester damu, alafu wewe ndio unakuja kuleta hamasa kwamba wapenda dini, wakati damu yako ni Manchester na Real Madrid na Arsenal. La, kwanza tujisafishe nyoyo zetu, tuache kuwapenda maadui zetu, kwa kuwa kuwapenda kwetu hata tuwe na hamasa kiasi gani, tutabakia wakitudhalilisha na hakuna tunachofaidika zaidi ya kudhurika sisi wenyewe kwa hamasa za kipuuzi. Tumebakia kuwa kama kiribiti, tunajichoma wenyewe wakati hatuhisi kwamba tuchomeka. Endelea. Anas anasema tumefurahishwa na hilo zaidi, kwamba mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Ibrahim alayhi salam alipo, sisi tutaka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim alayhi salam alipokuja malakul maut kuchukua roho yake, alimuuliza malakul maut, araaita habiban yaqtulu habiba, umemwona mtu kipenzi anamuua mpenzi wake? Mimi ni kipenzi cha Allah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Ibrahim ni kipenzi cha Allah, mbona tena Allah anakutuma uniue? Angalia majibu ya Allah, amemjibuje? Wa hal raaita habiban yakrahu liqaa habibi, na je umemwona mpenzi anachukia kukutana na mpenzi wake? Wewe wanipenda, mimi nakupenda, ili tukutane ni lazima kifo kipite ndo mimi na wewe tukutane. Kwa hivyo siku zote kwa mpenda Mtume Muhammad, utataka wewe uwe pamoja na yeye, na kuwa pamoja na yeye ni kumpenda yeye, na hakuna kumpenda mtume kwa kusema tumpenda Mtume Muhammad. Mtume anasema man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, atakayeuhisha sunna yangu amenipenda, na atakayenipenda atakuwa pamoja na mtume. Kwa hivyo mizani ya kumpenda mtume ni kuuisha sunna yake, na mizani ya kumchukia mtume ni kuifisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusikie maneno ya Saad ibn Muadh, nifunge khutba yangu ya kwanza. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu anasema maneno haya, pulikeni haya maneno, muangalie mapenzi yao na yetu yakoje. Anasema, ya Rasul Allah, hadhihi amwaluna baina yadayk, khudh minha ma shi't wada' minha ma shi't wama akhadhtahu minha kana ahabba ilayna mimma tarakta walau ista'radta bina al-bahra lakhudnahu ma'ak ma takhallafa minna ahad inna wallahi lasuburun fil harb Sudqun inda alliqa famdi bina ya rasul Allah haythu amaraka Allah. Anasema Saad ibn Muadh, ewe mtume wa Allah, hii ni mali yetu, iko mbele yako, chukua unaoitaka. Kile utakachokichukua ndo kitatufurahisha zaidi kushinda kile ambacho kwamba utakiacha. Mali hii chukua, utakachokichukua tutafurahi zaidi kushinda kile ambacho kwamba utatuachia. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau utatuamrisha sisi tuingie baharini kwa kupigana kutetea hii dini. Waarabu ni watu wa majangwani, hawajui kuogelea, hawajui bahari. Lakini angalia mwambiaje, hatui udhuru kumwambia Mtume hatujui bahari, kama vile udhuru nyingi tuko nazo sisi. Kaambia Mtume amekataza miraa, nikiacha mimi nitadhurika. Amekataza sigara, nikiacha nitaumwa na kichwa. Sikieni maswahaba hawajui kuogelea, hawajui chochote katika bahari, ni watu wa majangwani. Ukituamrisha tuingie baharini kwa sababu ya vita, tutaingia hata kama bahari hatuijui. Hakuna yoyote atakayeepuka, atakayepingana na wewe kwa jambo hilo. Ambia Mtume, sisi tuko na subra zaidi katika vita, na hakika sisi ni wakweli tukikutana na adui. Niendelea tuamrishe kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Mapenzi yetu ni haya. Sisi hatuamrishi jambo la kujiua kwa ajili ya Allah na mtume wake. Tuamrishwa jambo la kutuondoshea madhara. Sigara, sigara. Mtu ambaye sigara ifai kuambia, lakini makruh. Sasa kama makruh mbona ifanya? Makamasi si najis, ni makruh, lakini wewe utaridhika mimi kumwagilia kamasi zangu uweke kwa nguo yako alafu utembee? Si utakataa? Ikiwa hili utakataa, basi ni aula na hayo mengine tukatae. Tuacheni kujitafutia udhuru katika dini wakati sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa ahlihi wan nasi ajma'in. Amini mmoja wenu mpaka anipende mimi kumshinda mtoto wake, kushinda familia yake, kushinda mali yake, kushinda ahli yake, kushinda babake na mamake. Anasema Imam al-Khutabi rahimahullah, fama'nahu an tasduqa fi hubbi hatta tufni nafsaka fi ta'ati wa tu'athira ridhaya ala hawak wa in kana fihi halakuk. Ni uwe mkweli kwa kumpenda kwako Mtume mpaka umalize nafsi yako kwa kumtii yeye, na uathirishe kuridhika kwa Mtume kushinda kufadhilisha matamanio yako, hata kama utaangamia kwa kufanya hilo. Tuko wapi kwa mapenzi haya? Tujipime wenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Muislam, mada niliyochagua ni mada kubwa sana. Nikisema niongelee kila kitu sitaweza maliza leo, hata nikipatiwa miezi miwili ya Ijumaa hapa. Lakini tu natumai machache nitakaoongea yataeleweka. Masahaba walimpenda Mtume, si wanaume tu bali hata wanawake walimpenda Mtume. Nusaiba bintu Ka'b al-Ansariya, Ummu Imara, mwanamke ambaye kwamba alienda katika ghazwat Uhud kwa malengo ya kuwa ni first aid kwa masahaba watakaojeruhiwa, kwa malengo ya kuonyesha maji wale wanaosikia kiu. Lakini Nusaiba alipoona vita vimepamba moto, akatupa mbali geleni lake la maji, na yeye mwanamke ndo akachukua upanga kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yopigana mpaka mwisho. Mtume anamwambia, ewe Nusaiba, man tutiqina ala ma tutiq, man yutiqu ala ma tutiqina ya Ummu Imara, ni nani waweza kufanya vile unavyoweza kufanya wewe? Huyu mwanamke. Lakini aliamua apambane kwa namna yoyote, hana silaha, silaha yake iko kwa adui, ni ampokonye silaha kisha apambane na yeye mpaka mwisho. Mtume anamwambia, salini ya Ummu Imara, niulize wataka nini nikuombee. Anamwambia, as'aluka rifqatuka fil janna, na kuomba unijalie uniombee niwe pamoja na wewe peponi. Mwanamke huyu katika ghazwat Uhud aliuawa babake, aliuawa mtoto wake, Aliuawa bwanake, aliuawa ndugu yake. Alipoambiwa akasema la, hilo ndogo. Akhbirni madha faala Rasulullah, niambieni mtume yukoje? Ambua huwa bikhair, huwa ala ma tuhibbin, yeye yuko kwa njia unaopenda wewe, yuko salama. Sema la, faarunihi, nionesheni mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona mtume akasema kullu musibatin ba'daka ya Rasulullah jalal, kila msiba baada yako, ikiwa wewe uko hai, msiba wowote unaokuja basi ni mdogo. Msiba mkubwa ni msiba wa kufariki wewe, na maadamu wewe uko hai, babangu, ndugu yangu, mtoto wangu, mwanangu, hao si msiba kwangu, muhimu ni wewe. Lakini leo hali ikoje? Akifa baba, mtume asaulika, Allah asaulika, mtoto, mke, mtu yosema maneno subhana malikil quddus, utadhania ya kuwa familia yake ndio watu wa kwanza kufariki, kabla hapo ilikuwa hakuna anayefariki. Alafu sisi ndio tunadai tumpenda Allah na mtume wake. Mwanamke amesema maneno kama haya, kufa kwa mtume ni msiba mkubwa. Eleweni, umma huu hakuna msiba mkubwa utakaopata umma huu kushinda msiba wa kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni msiba mkubwa, hakuna msiba kushinda huo. Lakini subhanallah, pamoja na kuwa ni msiba mkubwa, siku aliyofariki mtume ndo siku ya sherehe kwa baadhi yetu, wakidai wanampenda mtume. Anas ibn Malik anasema maneno haya, sikieni haya maneno kujulisha kufariki kwa mtume ni msiba mkubwa, kwa kuwa huyo ndo kiumbe aliyopendwa pakubwa na viumbe wote, na masahaba wakipoteza walichokipenda walihuzunika pakubwa. Anas anasemaje? Shahidtu Rasulallahi yawma dakhala almadina, nilimwona mtume siku aliyoingia Madina. Sikuona kitu ambacho kwamba ni kizuri chenye mwangaza chenye nuru kushinda mtume alipoingia, alipotuingilia sisi Madina. Na nilimuona mtume siku ile alipofariki, sikuona siku mbaya, siku yenye giza, siku nzito kushinda siku ile ambayo kwamba mtume amefariki. Akasema siku mtume amefariki lilienea giza katika mji wa Madina mpaka ilikuwa baadhi yetu hatuwezi kuonana na kuangaliana, bali ilikuwa mtu akiinusha mkono wake hawezi kuona mkono wake. Mmoja kwa nini? Si kwa kuwa wamepofuka, ni kwa kuwa huzuni imetawala akili yao mpaka macho yao hayafanyi kazi vizuri, kwa kuwa wamepoteza kiumbe bora kushinda viumbe vote. Kweli itakuwa ni mapenzi ya kweli siku nzito kama hii kwa masahaba, watu ndio leo waifanye siku ya sherehe kwa kuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ketini mupime, ketini mupime na muzingatie. Kweli unaweza kushindwa kutofautisha usiku, kutofautisha mwezi na jua, lakini sidhani kwamba mtashindwa kutofautisha usiku na mchana. Ketini mupime, muangalie usawa uko wapi. Akasema Anas mwisho, fama faraghna min dafnihi hatta ankarna qulubana, hatukumaliza kumzika mtume mpaka tulizipinga nyoyo zetu. Ilikuwaje tukamzika mtume? Fatima anamwambia Anas, atabat anfusukum an tahthu turaba ala rasulillah, hivi nafsi zenu zilikuwa vipi? Zilikuwa mzuri kumwagilia mwili wa mtume mchanga wakati mwamzika? Kwa sababu alipendwa zaidi na hakuwa na budi walifanya, lakini ni jambo lililowakwaza na lililowaumiza moyo, lakini mwisho walifanya kile atakachokiridhia Allah na mtume wake. Waislamu, mapenzi ya kumpenda mtume na visa vyake na masahaba, matokeo yake ni nyingi sana, lakini mwisho nitamaliza na haya. Hii mada ni muhimu, mtaniwia radhi kuwarefushia japo dakika 5 ama 10. Nitamaliza na kisa hichi na mengi eleweni itakuwa nimeacha. Kisa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika Ghazwat Hunain, akapata mali nyingi, alipata ngamia 30,000, akapata ng'ombe 40,000, akapata mbuzi zaidi ya 100,000, yani 100,000, akapata dhahabu, akapata vitu vingi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaganyia zile vitu waliosilimu wapya, Waislamu wapya yuwapatia. Mpaka mwisho amuuliza Safwan, Safwan, waona hao mbuzi? Mbuzi sawasawa na jabali walivyokuwa wengi na wachungaji mbuzi. Anamwambia Safwan, waona hawa? Safwan tajiri, Lakini alipoona wale mbuzi waliona utajiri wake ni mdogo sana. Mtume akamwambia, hao pamoja na wachungaji mbuzi ni mali yako wewe Safwan. Alipokuwa Mtume apeana, Maansar radhiallahu anhum wakaingiwa na tashwish katika nyoyo zao, wakasema sisi ndo tumeipigania hii dini mpaka leo hawa wamesilimu, sisi tumepelekea wazazi wetu wamekufa, watoto wetu wamekufa kwa lengo la kutetea hii dini. Leo mali imepatikana yaganyizwa watu waliosilimu juzi na jana. Sisi tumeacha watu wetu ni mafakiri, badala Mtume atupe sisi, yuwapatia Waarabu wake, yuwapatia watu wake. Haya maneno akasikia Saad ibn Ubada, kiongozi wa Maansar, akachukua akaenda kumweleza Mtume, Maansar wasema hivi na hivi. Mtume akamwambia, ya Saad, aina anta minhum, wewe na wewe uko wapi kati ya hao, wasemaje? Anamwambia, ya Rasulullah, inni wahidun min qaumi, mimi ni mmoja katika watu wangu, wanachokisema ndio mimi pia nakisema. Hakumdanganya, alimwambia ukweli. Mtume akasema, ukusanye maansari wote, watie mahali wote, nataka niwaongeleshe. Mtume alipokuja kuwaongelesha akamwambia, enyi maansar, enyi maansar, ni maneno gani ambayo kwamba nifikia mimi kwa yale niliyoyafanya? Hivi mimi sikuwa kujilia nyinyi mumepotea, Allah akawaongoza kwa sababu yangu. Sikuwa kujilia nyinyi mufukara, hamuna chochote, Allah akawatajirisha kwa sababu yangu. Sikuwa kujilia nyinyi mulikuwa hamupendani, mwapigana kila wakati, Allah akawatilia mapenzi kwa sababu yangu. Sikuwa kujilia nyinyi ilikuwa hamujui vita, hamuna thabati katika vita, Allah akawapatia izza na thabati katika vita kwa ajili yangu. Kisha Mtume akanyamaza. Kwa sababu gani? Alinyamaza ili awajulishe na wao, nyinyi pia muko na jambo mumenifanyia, si mimi tu nimewafanyia. Mwisho akamwambia, enyi Maansar, niambieni. Maansar wajua sema hatujui tukwambieje. Fallahu wa rasuluhu amanu wa afdal, Allah ndo bora na mtume wake, tukwambie nini? Asema Maansar, semeni haya, Mtume Muhammad umetukujia, watu wako wamekukadhibisha, sisi tukakusadikisha. Watu wako wamekufukuza, sisi tukakupatia makazi. Watu wako wamekuondosha bachela, sisi tukakupatia wake. Watu wako wamekufanyia khudhlan, wakawa wako tayari kukuua, sisi tukakunusuru. Semeni maneno haya, na mkisema mtakuwa mmesema ukweli. La sadaqtum wa saddaqtum. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasadikisha mlichokisema na ni kweli. Watu watasadikisha na dunia nzima itakubali mmesema ukweli. Enyi Maansar, hivi nyinyi watu niliowapatia fungu dogo katika dunia kwa malengo ya kuthibitisha Uislamu wao na kuwavutia katika dini ya Kiislamu, nimewapatia mali katika dunia, wataondoka na mali. Nyinyi hamufurahiki kuwa mtaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wao watabakia na mali, lakini nyinyi mtaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakabakia Maansar wakilia, hatta akhdalu lihahum, mpaka zikatota ndevu zao kwa kulia, kwa kuwa walichokipata ni bora kuliko kile ambacho kwamba wakitamani na kile ambacho kwamba ilikuwa wakinungunika kwa ajili yake. Saad na Maansar wakasema, qabilna min rasulillahi qasaman wa adha, tumekubali fungu letu awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuitaki hiyo mali. Hawa ndio waliompenda Mtume, lakini sisi twampenda Mtume kwa midomo yetu. Tukija katika vifua vyetu hakuna Mtume, bali tukija katika biashara zetu hakuna Mtume, katika muamala wetu hakuna Mtume, katika maisha yetu yote hakuna Mtume. Na mtu ukimwambia Mtume amefanya hivi, atakwambia sasa ni wakati wa .com, sasa watu wamechanuka. Lakini subhanallah, kweli tumechanika na hatujui kwamba tumechanika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma arzuqna hubba nabiyyik, Allahumma arzuqna hubba nabiyyik, Allahumma arzuqna hubba nabiyik. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin.